Samahani, nilikuwa nimefika mguu ni kwa ajili yako wewe Sheila. Kumbuka Sheila, tangu siku nyingi sana huwa nikikutana na wewe sina jambo jingine zaidi ya kukuambia Sheila, mimi nakupenda. Kwa hiyo nimekuja hivi, nilikuwa nakuja kukuuliza tena, bado msimamo wako upoje Sheila?
Hivi nikuulize swali,
Sasa sina budi nielewe, Siwezi kung'ang'ania wala sio fungu langu.
utanielewa lini?
Najua kila siku huwa nikiongea na wewe Sheila, hujawahi kunipa jibu la maana. Nitakuelewa tu, mimi nakuelewa kama hivyo unavyoniambia, lakini jua Sheila, mimi nakupenda.
Mimi bado mtu nauguza kidonda
Hivi wewe Silva, mbona unielewi lakini?
Nasisikia silani mapenzi mabaya
Nishakwambia mimi nimeolewa, mke wangu. Alafu unakuja kuniharibia siku ya mtoto wangu ya kama hivi wewe ukoje?
Sheila, pamoja na hayo lakini ujue tu Sheila, mimi wengine niseme tu ukweli, nimeshindwa sana kuvumilia ndani ya moyo wangu Sheila, mimi nakupenda.
Haujaona mapenzi? Sitaki
Hamna Sheila, mimi wengine pamoja na kwamba nawaona, lakini mimi nimekuona wewe ndio ambao unakizi kwenye moyo wangu Sheila. Naomba tu nielewe, nifanyie hivyo basi.
Alafu wewe hivi kibinadamu gani wewe usielewe? Wewe unaweza kuishi na mimi? Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho unaweza kuishi na mimi? Unaweza kuhudumia? Kwa uwezo gani uliokuwa nao? Unafanya kazi gani mpaka uweze kunihudumia mimi? Mume wangu ananitosha. Kila kitu ninachokihitaji napatiwa na mume wangu, sio kikaragosi kama wewe. Sitaki usumbufu.
Sheila, usiangalie mazingira nilionayo Sheila. Yasikutisha mazingira haya. Kumbuka maisha ni mengi. Yaani maisha ni mambo mengine na mazingira ni mambo mengine. Pamoja na kwamba ni kweli nina hali ya chini Sheila, lakini kilichochagua ni moyo, sio mavazi Sheila. Jua mimi nakupenda.
Tafadhali naomba uondoke, sije nikakufanyia kitu kibaya.
Sheila, nakupenda Sheila.
Tafadhali naomba uondoke, sije nikakufanyia kitu kibaya.
Mimi Sheila, mimi naamini kabisa kwamba Sheila, moyo wangu mimi sina tena namna nyingine Sheila, nakupenda Sheila. Sheila, mimi nakupenda.
Ondoka.
Sheila, mimi nakupenda. Naomba unipe tu maneno. Sheila. Sheila, mimi nakupenda.
Ondoka.
Sheila, mimi nakupenda.
Ondoka bwana wewe. Wewe unapenda kunisumbua sumbua. Wewe ukoje uelewi au? Sitaki shobo.
Sheila, hata kama unafanya hivyo lakini unajua Sheila, mimi bado nakupenda. Sheila, mimi mwenyewe bado nakupenda Sheila.
Ondoka. Usitaki nikuongezee, sitaki shobo.
Sheila.
Fanya haraka.
Sawa, pamoja na hali nilionayo, lakini ipo siku nitakuja kukumbuka maneno yangu. Mimi nakupenda Sheila.
Ondoka bwana.
Bado nakupenda Sheila.
Ondoka. Usitaki nikuongezee, sitaki shobo.
Sheila.
Fanya haraka.
Sawa, pamoja na hali nilionayo, lakini ipo siku nitakuja kukumbuka maneno yangu. Mimi nakupenda Sheila.
Ondoka bwana.
Mke wangu shehe, mbona kama kulikuwa na vurugu vurugu kidogo alafu zimeniamsha usingizini kwa ukweli. Kulikoni hapa nje?
Kuna mpuuzi mmoja hivi anapenda kunisumbua sumbua. Afu kila siku mimi namwambia kwamba nishaolewa, ila yeye bado mbishi anaendelea kunifuatilia.
Bah,
Kwa hiyo ndo nilikuwa nabishana naye yeye.
hivyo utakuwa kama uko sawa? Maana umeshafunga Ramadhani kwa kweli, sawa. Alafu unakuja kumfanyia kijana wa watu vibaya, hata kama ndo amekosea. Maana sisi wanaume waga, yani wakati mwingine tunapitiwa tu kidogo, unaona bwana mke wangu. Sasa kama ndo ushamtukana, ushamharibu kijana wa watu, inakuwaje? Nani mtu mwenyewe?
Hivi wewe mimi ninapofuatiliwa na kusumbuliwa najisikiaga raha?
Mke wangu, nataka unisikilize kidogo tu, yaani robo tu, utaendelea shughuli zako.
Abe.
Kumbuka sisi vijana kama mtu hebu nikuulize jambo moja. Huyo mtu ambaye alikuwa anakufuatilia, sawa? Amekufuatilia tu wakati ukiwa kwenye ndani ya ndoa au nje ya ndoa huko kabla hujaolewa alikuwa anakufuatilia.
Hiyo wenyewe nimekuja tu kujua huku.
Anaitwa nani?
Anaitwa Silva.
Sasa kama Silva ndo mambo yake. Kwa hiyo sio kumlaumu sana na ukafuturu tu wakati muda unaenda huko kabisa kufuturu, alafu ukafuturu kwa matusi. Kwa kumkosea mtu, mke wangu hapo umekosea. Yaani hapo njaa tu hiyo hapo.
Sijamtukana.
Ah, Hujamtukana? Umemfanyia nini? Mbona naona kama makoko makoko hayo umemwaga mwaga huko? Hujamlowesha maji ya kijana wapi?
Kwani akiloa na usamani gani?
Hivi akienda huko akafa akajifikiria, hivi ni tatizo gani ambalo mimi limenifanya mpaka niwe hali hii? Ushafuturu mke wangu.
Haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu ukorofi kaanza mwenyewe sikanikuta nyumbani kwangu hapo. Ukorofi.
Sasa habari kama hizo utaki ndo nini sasa? Ndio bidi umuone huyo kijana, umuone huyo Silver huyo, umuombe hata samahani. Ndipo Ramadhani yako ende vizuri.
Nimuombe samahani ya nini? Nimuombe samahani unaenda kumuomba mimi ya nini? Siwezi hata kidogo, labda yeye ndo aje kuniomba samahani.
Haya. Maswala haya.